Sabasaba Special, mlangoni kwako.
Karibu. Haya ni msimu wa 49 tena tunashiriki na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Ni wadau ambao wameweza kushiriki tena katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata taarifa mbalimbali kuhusiana na uhifadhi. Lakini kama unavyoona mhifadhi mkuu katika mamlaka hii ya hifadhi ya Ngorongoro naye ameweza kutembelea maonyesho haya, lakini hapa sasa tutake kumsikiliza kwa undani kabisa kuhusiana na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, jinsi walivyoshiriki katika maonyesho haya, na hapa yupo kamishna wa uhifadhi Bwana Abdurazak Badru, kama unavyomwona yupo hapa katika kuhakikisha kwamba maonyesho haya yameweza kufanikiwa kupitia hifadhi ya Ngorongoro na wananchi kupata taarifa mbalimbali. Unajua wamepata tuzo mbalimbali za ulimwengu kuhusiana na eneo lile la Ngorongoro, tuzo nyingi za utalii. Basi hawa ndio wameweza kutuhakikisha kufanikisha tuzo hizi. Basi tumsikilize kwa utuo mkurugenzi mkuu Abdurazak Badru ambaye yeye ni mhifadhi mkuu kutoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Sabasaba Special, mlangoni kwako.
Maonyesho ya mwaka huu wa 2025 kama kawaida ni fursa ambayo sisi Ngorongoro chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii tunaitumia kwa ajili ya mambo kadhaa. Moja, kuzungumza na wadau wetu kwa maana ya kuelimisha kuhusiana na shughuli tunazofanya, kwa maana ya kwa mfano sisi Ngorongoro shughuli tunazozifanya zinazohusiana na uhifadhi wa mali asili za kawaida za wanyama. Lakini pia sisi kitu kingine mahususi ni kwamba kwa sababu ya umahususi wa Ngorongoro kuwapa watu elimu kuhusiana na upekee wa Ngorongoro kama sehemu ambayo ina wanyama pori, wanyama wa maliasili, lakini wanaoishi pamoja na wanadamu, ambayo ni kitu ambacho ni cha pekee sana katika dunia. Kwa hiyo inakuwa ni fursa moja ya kuzungumza, kutoa elimu na kuelimisha. Lakini la pili, inakuwa ni fursa ya kuwafikia wadau wetu mbalimbali waliopo nchini, walioko sehemu zingine, wanaotembelea, kwa sababu kama mnavyojua maonyesho haya yanakusanya waonyeshaji na washiriki kutoka nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo inakuwa ni fursa ya kuonyesha, kufundisha na kuzungumza mambo mengi yanayohusiana na shughuli tunazofanya. Lakini kwa upana wake ni shughuli ambayo tuna showcase, tunaonyesha bidhaa na shughuli mbalimbali zinazotolewa na sekta ya utalii katika nchi hii. Na kama mnavyojua, sekta ya utalii ni moja kati ya sekta muhimu, ni moja kati ya sekta kinara hasa katika kuchangia katika pato la taifa. Na ndio maana hata Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya chacho na kuichagiza sekta kupitia filamu yake ya Royal Tour ambayo imefanyika karibuni na mmeona kwamba imeanza kuwa na matunda makubwa sana na kuifanya Tanzania kuwa ni kivutio cha utalii ambacho ni mahususi katika Afrika na katika dunia kwa kuvutia watembeleaji na watalii wa aina mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Na hii pia inajithibitisha kwa ushindi kwa maana ya tuzo ambazo Tanzania kama nchi kupitia taasisi mbalimbali, kwa mfano Ngorongoro tumepata tuzo karibuni ya kuwa kivutio mahususi katika nchi hii, na wadau wengine TANAPA, TAWIRI, TAWA na washiriki wetu wengine wanaoshiriki katika mnyororo wa kutoa huduma, wasafirishaji, watu wa mahoteli, wote kwa namna mbalimbali tumepata takriban zaidi ya tuzo zinazozidi 20 kwa mwaka huu ambazo ni za kimataifa, na tunataraji kwamba mwakani tutaweza kufanya vizuri zaidi na kupata tuzo. Hii ni kwa sababu Tanzania ni kivutio mahususi chenye vivutio vya aina mbalimbali ambavyo vilivyokuwepo katika nchi hii. Kwa hiyo tunaposhiriki katika maonyesho haya ambayo yanaandaliwa na TanTrade, kwetu sisi ni fursa, lakini pia tunaona fahari kuwa sehemu ya kushiriki katika kunadisha almaarufu kunadisha, kupromote chapa Tanzania, kwa sababu tunaposhiriki sisi kama sekta ya utalii, tunaposhiriki kama TANAPA, maana yake ni kwamba tunajenga picha kubwa ya kunadisha chapa ya Tanzania na ambayo imezinduliwa karibuni, ile inaitwa kwa lugha nyingine inaitwa Made in Tanzania, chapa Tanzania. Na kwa sababu utalii ni moja kati ya mdau mkubwa sana, kusema kweli tunaona kwamba fursa hii ya maonyesho haya pamoja na mengine ni moja kati ya fursa ambazo lazima zitumike, lakini pia vile vile inatumika kama fursa ya kukutana na wananchi ambao wanakuwa na changamoto fulani fulani au wanakuwa na maswali fulani fulani ambayo tunayafafanua ili kuweza kuweka sawa na kufanya uelewa wa wananchi uwe ni mkubwa zaidi. Kama nilivyosema mwanzoni, Ngorongoro kwa upekee wake, moja, inakuwa na wanyamapori, lakini kuna jamii zinazoishi katika mamlaka ya Ngorongoro.
Na ambazo kusema kweli zinaongeza ubora na upekee, na ndio maana sisi kama mamlaka ya Ngorongoro tunahakikisha kwamba wananchi wanaoishi katika mamlaka ya Ngorongoro kwa sababu ya thamani yao tunashirikiana nao kwa namna mbalimbali. Moja, kupitia katika utaratibu wa kutoa huduma mbalimbali za kijamii, kwa mfano katika sekta za elimu, kujenga shule, kusimamia shule, hospitali kama sehemu ya sekta ya afya, maji, miundombinu ya maji, kusambaza maji, nishati jadidifu kwa ajili ya kusaidia kuongeza nishati na kuwapa hiyo, ziko namna pamoja na kuwahusisha katika kujua na masuala ya uhifadhi stahimilivu, sustainable tourism, kwa sababu wao wana mchango wao wanajua, lakini pia nao ni muhimu wafahamu baadhi ya mambo wasioyajua, ikiwa ni pamoja na namna ya kuishi na baadhi ya wanyama ambao wana tabia au wanyama ambao ni hatari. Kwa haya ni baadhi ya mambo ambayo tunayafanya katika mamlaka ya Ngorongoro na kuhakikisha kwamba kupitia katika vikundi vya vijana na wanawake wanajamii wanawakilishwa kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na uzalishaji, shughuli za kibiashara, wanapewa elimu ya kufanya biashara, elimu ya uchumi, elimu ya kuwekeza kwa makundi yao, makundi ya wanawake, makundi ya vijana na wanaume kwa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunafanya vile kwa sababu ya kuhakikisha kwamba ule upekee wa Ngorongoro wa wanyamapori na wanadamu unazidi kuwepo kwa wakati mmoja. Yako mambo mengi sana tunayofanya kama Ngorongoro. Moja kati ya mambo mengi na makubwa tunayoyafanya ni kwamba moja, tunaongeza, tunatanua wigo wa mazao yaliyokuwepo. Karibuni tutazindua mazao mbalimbali kutoka katika yale mazao yanayofahamika ya kuja kutazama wanyama, tutayataja atakapokuja, lakini kutakuwa na mazao mengi ambayo yanatokana na upekee, kama nilivyosema kwamba mule ndani pana kreta, pana maji, pana mito, pana mimea ya aina mbalimbali ambayo watu waifahamu. Kwa kushirikiana na wenzetu katika sekta yetu ya utalii tutatengeneza mazao ya aina ile, lakini pia tutaboresha huduma za mule ndani za watu wanaokuja kutembelea, huduma za malazi, huduma za chakula, huduma za kutembelea mule ndani, ili mtu anapokuja kutembelea, moja, aweze kuenjoy, aweze kunufaika na anavyoweza kutembelea mule. Lakini vile vile tutatengeneza kanzidata za taarifa mbalimbali hasa kuhusiana na mambo ya urithi mahususi wa asili, cultural heritage tuliokuwa nao, kwa sababu kama inavyofahamika kwamba pamoja na mengine yote Ngorongoro ni chanzo cha maisha, ni chanzo cha binadamu wa mwanzo aliyepata kufahamika. Na binadamu wa mwanzo huyu tunawakaribisha watu waje wamuone, sio katika binadamu kama sisi hao wadogo wadogo mnaowajua, labda tu kwa kuwaonjesha kidogo. Binadamu wa mwanzo ni kwambieni saizi yake anaweza kuwa na sawasawa ukubwa wake na binadamu wa sasa kama 10 15 wa kiume na saizi ya viumbe wa kike kama 15. Unaweza kuimagine kwamba ni binadamu mkubwa kiasi gani. Guu lake ni kubwa sana kama nguzo, kiatu chake anachovaa labda namba takriban 50. Sasa yote hayo ni katika mazao yatakayotengenezwa kwa ajili ya kuwafanya watu wakajua na wakajua historia ya maisha, evolution ya binadamu na binadamu na mazingira, binadamu na wanyama, na pia wako wanyama ambao wa aina fulani fulani wasiopatikana sehemu nyingi katika Afrika na Tanzania, na wenyewe wataongezwa kwa idadi ili kutengeneza hiyo. Lakini kadhalika pia katika eneo la uhifadhi tunaendelea kuimarisha uhifadhi ili uweze kuianishwa na mahitaji yanayokuja, lakini uhifadhi kwa maana ya wanyamapori, lakini uhifadhi kwa maana ya kuboresha na kuhakikisha kwamba mazingira yanazidi kutunzwa na ule uoto wa asili unazidi kutunzwa ili kuendelea kufanya Ngorongoro iweze kuendelea kubaki na ule upekee wake, lakini iweze kuendelea kukidhi madhumuni yake ya kuwa ni sehemu yenye uhifadhi wa viumbe asili wa wanyamapori unaowezesha wanadamu na viumbe wengine kuishi kwa sehemu moja.
Sabasaba Special, mlangoni kwako.